Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, nyota wa Kigana Bernard Morrison, ambaye alijiunga na Simba akitokea kwa mabingwa wa kihistoria timu ya Yanga Sports Club, ambako aliweza kuwatumikia Yanga takriban miezi sita. Miezi sita ilipotimia, basi moja kwa moja akawa amejiunga na Simba kwa kandarasi ya miaka miwili tokea mwaka 2020. Basi moja kwa moja naweza nikasema kwamba Bernard Morrison amedumu ndani ya Simba miaka miwili, kitu kama hicho, ambako mwaka huu wa 2022 Bernard Morrison anatamatisha mkataba wake, na mkataba wake ukiwa umebakiza miezi kadhaa ambayo moja kwa moja anaruhusiwa kuzungumza na timu yoyote katika swala la kuendea usajili wa msimu unaokuja. Yaani kwa sasa anaweza kuzungumza na timu yoyote katika masuala ya usajili, ukiangalia mkataba ambao amebakiza kuelekea msimu ujao. Lakini pia Bernard Morrison ametenda vitendo ambavyo vimetajwa kuwa ni vitendo vya utovu wa nidhamu. Leo nitaomba nikujuze kwa nini Bernard Morrison alitenda vitendo vile mpaka kupelekea Simba kumsimamisha katika kipindi ambacho hakijulikani, lakini akiwa ameambiwa kwamba anapaswa aandike barua kwenda kwa CEO wa Simba Barbara Mwanamama Barbara Gonzalez, barua akielezea kwa nini alikuwa akitoroka kambini bila ruhusa na kwa nini alichelewa kutoa taarifa ya kuchelewa kwenda kambini. Ni mambo mengine, yani alitoroka kambini na akachelewa kurudi kambini, so ni kama makosa mawili, na yamekuwa ni makosa ambayo alikuwa akiyarudia mara kwa mara. Ni kitu ambacho kimepelekea Simba kumsimamisha na kumpa sheria hiyo au afate kanuni hiyo ya kwamba aandike barua yenye maelezo ya kutosha kwa mwanamama Barbara Gonzalez juu ya kwa nini alitoka kambini bila ruhusa na asirudi kambini mpaka awe ametuma barua hiyo. Lakini hadi sasa Bernard Morrison hajaandika barua hiyo, ni kama amekaidi. Jeuri ya Bernard Morrison kufanya hayo iko wapi? Basi moja kwa moja naenda kukuambia ni kipi ambacho kimefanya Bernard Morrison anafanya hayo, huku ikitajwa kwamba anaenda kujiunga na Yanga Sports Club msimu ujao, na vile vitendo vya Bernard Morrison kuwa anatoka kambini, ana safari zisizoeleweka, ni kama anapewa likizo nyingi, la hasha, basi ni tatizo lililokuwepo ambalo limepelekea hayo yote yanaweza kutokea. Ni kwamba Yanga waliweka dau la shilingi milioni 230 kwa Morrison. Inaelezwa kuwa vigogo wawili matajiri wa Yanga wamemwahidi Bernard Morrison ofa nzito ya dola 100,000 ambao ni sawa na milioni 230 za Kitanzania kama ada ya usajili tu endapo atakubali kurejea Jangwani. Mbali na dau hilo, mshahara wake ameahidiwa itakuwa ni dola 8,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na milioni 18 za Kitanzania, sawa na kiasi ambacho analipwa kiungo wa Simba Clatous Chota Chama na sasa aliporejea Msimbazi. So Bernard Morrison ameahidiwa dola za Kimarekani 100,000 sawa na milioni 230. Hiyo ni ada ya usajili, lakini mshahara wake kwa mwezi atakuwa analipwa dola 8,000 ambazo ni sawa na milioni 18. Na ukiangalia upande wa Simba anayelipwa dola 8,000 kwa mwezi ambazo ni sawa na milioni 18 za Kitanzania ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka mara baada ya kurejea Msimbazi. Lakini kwa nini Bernard Morrison alikuwa na safari za mara kwa mara kwenda kwao? Yani amekuwa anaondoka kambini, kumbe hazikuwa ruhusa, alikuwa anaondoka yeye mwenyewe, na sababu ni kwa sababu ya ule ushawishi ambao anaupata kutoka upande wa Yanga. Taarifa hiyo inaelezekana hivi: inaelezwa mabosi wa Yanga walikuwa wakichati na Morrison wakimjaza upepo kwamba wanamtaka kumrudisha kikosini licha ya kuwabwaga kwenye kesi iliyokuwa ya muda mrefu katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo, yani CAS. Mwanzoni tulijua ni ishu zake za kifamilia zilizokuwa zikimchanganya kiasi cha kusumbua kujiunga na kambi, lakini tulibaini jamaa alikuwa akiwasiliana na watu wa upande wa pili huku akitoroka kila mara kambini, japo alikuwa akionywa, kilisema chanzo hicho na kuongeza, hofu yetu ni kwamba huenda kuna siri zinaweza kuwa zinavujia kwa wenzetu, hivyo kufanya uongozi uchukue hatua za haraka kumsimamisha. Sasa hii ndo sababu ya ndani kabisa, walimsimamisha kwa sababu huenda kuna mipango ndani ya klabu wanaipanga, afu yeye anaenda nje ya kambi bila ruhusa, so huenda akawa anavujisha siri hizo kwa upande wa watani zao wa jadi, na amekuwa anaenda bila ya kuomba ruhusa, lakini pia kumekuwa anakutana na ushawishi Wanaomshawishi mabosi wa Yanga ajiunge nao kwenda msimu ujao, lakini pia kama na dau ambalo linatajwa. Je, unahisi Bernard Morrison kuendelea kusimamishwa ndani ya Simba na Yanga kuendelea kumshawishi? Unahisi kweli ndani ya Yanga Bernard Morrison anafaa? Una asilimia ngapi za kukubali Bernard Morrison kujiunga na Yanga? Wewe kama shabiki wa Yanga uko tayari kumpokea Bernard Morrison? Wewe kama shabiki wa Simba, je, unaona Bernard Morrison anafaa kuendelea kuwa ndani ya Simba? Ni sehemu yako tu ya kujidai, unaweza ukachangia chochote ambacho unaona ni sawa au sio sawa. See you next time. Bye bye.